Karibu tena katika Mdope Ujuzi, channel ambayo inakupa maujuzi kibao. So leo hii katika pitapita hususan katika masuala mazima ya ajira kupitia ukurasa rasmi wa Ajira Portal katika Instagram wameandika kwamba tujiandae na usaili hususan wale kada za afya. So mambo gani ambayo unatakiwa kuyazingatia? Usaili huu utafanyika kwa namna mbili. Kuna usaili wa kuandika, vile vile usaili wa kidigitali. Sasa unapokaribia kufanya huo usaili, kuna mambo ambayo ni lazima uzingatie. Usaili huu kwamba mchakato kwanza wa kutafuta watu walio unaendelea kwa sasa, na usaili utafanyika kwa namna mbili. Sasa namna ya kwanza ni namna ya kidigitali ambayo utatakiwa usogee katika kituo ambacho kipo karibu nao. So kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wametoa tangazo kwamba mambo ya kuzingatia katika usaili wa kidigitali. Mfumo wa usaili kidigitali OATS kwamba ni mfumo ambao unafanya usaili sehemu ambayo wewe upo, yani kwa njia ya mtandao tu unafanya usaili, huna haja ya kusafiri kwenda mbali. Sasa mambo ya kuzingatia, kwanza kabisa mfumo utakupangia kituo cha usaili kilicho karibu na wilaya uliopo. Kwa ingia katika mfumo wa Ajira Portal, then uishe zile taarifa za anwani yako ya makazi au current physical address na uandike upo wilaya gani. Usiandike wilaya ambayo umezaliwa, andika wilaya ambayo current upo. Vile vile kompyuta utazikuta pale pale katika kituo. Vile vile utafanya usaili kwa kutumia kompyuta. Matokeo ya usaili utayapata mara baada ya kumaliza huo usaili katika vituo vya usaili. Mfumo utasahihisha na kutoa matokeo baada ya usaili kukamilika. So for example, watu waliopo Mbeya wanafanya mara nyingi katika chuo cha MUST na vile kile chuo cha KUCOM, na vyuo ambavyo vingi wanafanya katika vyuo. So jiandae katika usaili kidigitali. Mambo yamekuwa yamebadilika. Shout out until next time. Kumbuka kuhusisha taarifa zako.